Leo nimecheza sana mpira hadi nahisi njaa.
Kweli umecheza sana kiduchu, hadi tumeshinda. Lazima uhisi njaa.
Sasa nitakula nini?
Chukua ndizi hizi. Sisi hatuwezi kula sasa hivi, tumefunga.
Asante sana, nitakurudishia ndizi kabla ya kufuturu.
Poa, tutakusubiri. Sasa ngoja twende nyumbani tukamsaidie mama. Ila lazima tutafute siku nyingine tushindane tena.
Nyinyi timu yenu bado sana. Mkafanye mazoezi sana kushindana na sisi. Sisi noma.
We. Kokotoa Girls Football Club.
Kokotoa Girls Football Club.
Hey, noma!
Hey. Sasa nimeshiba.
Haya, matunda, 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 matunda. Nauza matunda, matunda.
Matunda njoo huku matunda. Shikamo.
Maraba, hujambo?
Sijambo. Umesema unauza matunda?
Eh.
Na ndizi unazo?
Ndizi? Ndizi zimeisha, jaribu pale gengeni.
Asante. Ah, Mzee Kigo, shikamoo.
Marahaba, marahaba sana Kiduchu. Una tabia nzuri sana. Unasalimia kwanza. Safi sana. Ehe, Kiduchu sema.
Mzee Kigo, Koba alinipa ndizi tatu.
Ehe.
Sasa ninahitaji kumrudishia kabla hajafuturu.
Okay, aha. Na sasa unazo ngapi?
Ha, sina, nilikula zote kwa hiyo ninazo hasi tatu.
Hasi tatu? Una maana gani Kiduchu?
Sasa nadaiwa ndizi tatu.
Ah. Kwa hiyo sasa mimi nikusaidiaje?
Ndizi zipo nyumbani, lakini nyumbani ni mbali.
Kwa hiyo sasa
Nikienda nitachelewa kurudi na Koba anatakiwa kula wakati wa kufuturu. Wewe nipe ndizi tatu, nimpelekee Koba sasa hivi.
ehe.
Halafu baadaye nitakuchukulia ndizi nne nyumbani.
Ndizi nne? Kwa nini hizo ndizi nne wakati unachukua tatu?
Hii moja itakuwa kama asante kwa kunisaidia.
Haya sawa, usisahau kuzileta baadaye.
Ah, ndizi zangu zimeenda wapi tena? Nilikuwa nadaiwa ndizi tatu na Koba, yani hasi tatu. Na sasa nadaiwa ndizi nne na Mzee Kigo kama nilivyomwahidi. Na ahadi ni deni. Kwa hiyo jumla hasi tatu na hasi nne inakuwa hasi saba. Ah, zote hizi nitapata wapi? Ah, unauza ndizi eh?
Kwani unataka ndizi ngapi?
Mimi nataka ndizi saba. Bei gani?
Chukua ndizi, alafu wewe nilete pilau.
Unataka pilau ya nini? Singedela wanapenda ndizi tu.
Ha, mi nilijua tu. Shida binadamu, unafikiri sisi ngedere tunapenda ndizi tu? Kwani binadamu peke yao wanaweza kula pilau? Mi napenda pilau sana. Sasa utaleta au?
Okay, poa, lakini ndizi zimeiva vizuri?
Ndiyo, angalia.
Sawa. Wengedere, hizi ndizi umezipata wapi?
Kwani vipi?
Hizi ndizi tatu ni zangu, zimedondoka na zimepotea kimiujiza, na sasa zimefikaje kwako?
Samani dada, usinipige. Kwani ndizi zako, samani sana. Lakini dada, ndizi tu ndo unakuwa mkali hivi.
Hizi ndizi muhimu sana. Unajua kwa nini nimekuwa mkali hivi? Kwa sababu leo asubuhi tulicheza mpira sana mpaka tukachoka. Baadaye Koba akanipa ndizi tatu. Nilisema nitamrudishia kabla ya kufuturu. Unajua Koba ni Muislamu safi na yupo katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa ikabidi nichukue ndizi nyingine kwa Mzee Kigo. Mzee Kigo akanipa ndizi tatu na nikamwahidi nitamrudishia ndizi nne, lakini moja kama asante. Sasa unaona hizi ndizi zilivyopotea nilikuwa nampelekea Koba. Sasa zilivyopotea nikaona nitadaiwa ndizi nyingi, yani hasi saba.
Hasi saba, una maana gani?
Hasi ni neno lenye maana kama chini au kushindwa, lakini katika hisabati namba hasi ni namba ndogo kuliko sifuri.
Na kitu kama udaiwi, yani chako.
Hizi tunaziita chanya katika hisabati, namba kubwa kuliko sifuri.
Kumbe wewe kiboko katika hisabati eh? Unajua mimi nina tatizo sana na hisabati. Kila siku napata hasara katika biashara yangu. Unaweza kunisaidia kujua hisabati?
Mimi najua, lakini rafiki yangu Kibena anajua zaidi. Alafu anapika pilau nzuri. Sasa wewe nipe ndizi 7 na kesho nitakuja na Kibena tukufundishe, tukupikie na pilau ule mpaka tumbo liwe din din din.
Aha, mbele ya pilau, chukua ndizi. Chukua hata 8. Usahau pilau.
Da, aisee Koba, afadhali nimewahi kabla hujafuturu. Haya sasa nimerudisha ndizi zako. Asante sana. Baadaye.
Mbona una haraka Kiduchu? Subiri tufuturu bwana.
Nataka nimwahi mzee Kigo kabla hajafunga genge lake. Siku nyingine basi.
Ah, Kiduchu, umewahi? Nilikuwa nataka kuondoka zangu najua. Vipi umeleta?
Ndiyo, hizi hapa.
Mbona hizi zile ndizi zangu? Naona zina alama yangu. Vipi imekuwaje?
Unajua nini? Lakini story ndefu sana. Siku nyingine mzee Kigo nitakuhadithia. Jioni njema eh?
Haya, wasalimie nyumbani.
Ndizi moja. Hatimaye nimepata chanya.
Hasi 3, halafu hasi 4. Mbona sijaelewa bwana?
What don't you understand, Ngedere?
Ah, Kiduchu kanichanganya. Hasi 3, hasi 4, halafu tena akasema hasi 7. Sasa hii ndo nini?
Okay, let me show you. So you said -3
Ndiyo, hasi 3, halafu hasi 4.
and then -4.
Halafu mwisho akasema hasi 7. Hapo ndo akanichanganya kabisa.
We have -3 and we have -4. When we write that out, we see -3 minus 4. Ah, don't worry. Just look at this.
Ah, hasi 3 kutoa 4. Sasa hasi 7 inakujaje?
Relax, Ngedere. Watch me. -3
Hasi 1, hasi 2, hasi 3,
minus 4. 1, 2, 3, 4. Where am I now?
hasi 4, hasi 5, hasi 6, hasi 7. Aha, nimeshaelewa.
So you understand.
Na mimi jaribu nini?
Dachura, usimcheke mwenzio.
But I thought he knew how to swim.
Hisabati ni nini? Hisabati mikakati, kila siku na kila wakati. Hisabati ni vipimo, urefu na upana. Nani anabisha? Hakuna anayekana. Hisabati ni maneno, herufi na matendo, kuongeza na kutoa. Hayo ndo maisha. Nani anabisha? Hebu jumulisha, toa, gawanya, halafu ezidisha. Umepata jibu? Unaona aibu.
Acha wewe, hesabu zinatibu, hasitaki papara. Fanya taratibu, ukifanya kwa haraka aisee utaharibu. Hesabu ni kila kitu hapa duniani. Unapokula ugali unahesabu matonge, unapotembea unahesabu hatua. Hata naporapo hapa natumia hesabu. Unapoendesha gari unahesabu kilometa. Hujui kilometa na kucheka. Ni hesabu meno basi hapa napocheka. Umepata mangapi? Hebu ufanye hisabati. Hisabati ni maumbo ya urefu na upana na kina. Ndiyo maana tunasema XYZ. Hisabati ni namba za kila siku unatumia kuhesabu hela, kuhesabu kila kitu ndugu yangu. Sasa hebu hesabu madoa yangu kwenye ngozi hapa. Yako mangapi? Napofuata majani pia natumia hesabu kule kwenye mti. Umeelewa eh? Haya.